Chocho yenyewe tukamshuhudia mdudu wetu akifunga pingu za maisha, ili muamini kwamba sisi ni watu wa Mungu, alafu sio kama mnavyotuchukulia. Pia sisi tunaamini Mungu ndio muweza wa yote. Tutakuwa na baba yetu Pastor Tony Kapola, tutakuwa na baba yetu Filipo Moleni, alafu tutakuwa na wadudu tukiendelea kutoa burudani pale kanisani wakati tunamchukua wifi yetu. Hivyo tu jamani, tunaomba msogee mkaribie jamani Moro, alafu tuone kwamba hata sisi tutafika mbinguni, mtatukuta kiti ya mbele tumekaa pale mbele. Itakuwa ni mapema saa 4 yenyewe tuko pale yenyewe tunawasubiri. Ni hiyo kesho asubuhi na mapema jamani. Pastor Goralian ni mdudu wetu wenyewe anafunga pingu za maisha. Alafu kama mjaelewa kwamba mama yetu wenyewe ni Mkristo, kwa hiyo lazima tuende chachi kwao tukamchukue tu kibaba. Alafu wadudu kama wadudu tuliokosa kama teni hivi kwa ajili ya wadudu wetu wenyewe. Tunaenda hapo chachi tunakula neno la Mungu. Hapo chachi kwa watu wetu wenyewe, kesho kunao party wenyewe wanasherehekea mwaka mmoja wa chachi. Yaani kila mahali ni ashpapi. Kwa hiyo Moro wenyewe tutakuwa na baba yetu Tony Kapola yenyewe, alafu tutakuwa na Filipo Moleni, alafu tutakuwa na baba yetu Rastani Maboya. Yaani upako ni live, upako ni kila saa saa yenyewe. Sema ni staili gani? Si yenyewe ni watoto wa Mungu wenyewe. Amini usiamini, utanikuta pale mbinguni kiti cha mbele utashtuka. Mimi nakwambia utashtuka. Hivyo tu. Ni hiyo mapema sana jamani. Tutapita kila chocho kwa ajili ya kukusanya mapepo yetu kwenda chachi yenyewe pale kufanya jambo letu, alafu tunarudi nyumbani kubonya cha mtume. Hivyo.